هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني.
Naam, tukiwa katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, unajua mada hii mambo yanayoleta furaha katika ndoa imepamba moto, ambao watu sana wanaihitajia elimu hii. Je, pia kuna jambo jingine pia la kuelimisha watu jambo ambalo linaleta furaha
Akili katika mambo yanayoleta furaha katika ndoa ni mume kuwajali watu wa mke na mke kuwajali watu wa mume. Bila shaka kuwapenda jamaa na akarib ni katika mambo fitra ya kimaumbile ambayo yamekaa, yani mwanamke anawapenda watu wa nyumbani kwao na mwanamume anawapenda watu wa nyumbani kwao.
kwa nyumbani kwako?
Sasa ikitokea mwanamke anawapenda na anawajali watu wa nyumba ya mume na watu wa mwanamume anawajali watu wa nyumba ya mke, bila shaka kutatokea furaha katika nyumba. Kwa nini? Kwa sababu hizi familia sio mmoja wawili. Hii familia ni huyu na huyu, ni familia hii na familia hii. Wakiishi kwa furaha familia mbili, bila shaka nyumba itakuwa na saada. Watoto wanaotoka katika familia hii huku wanaita ni mjombani kwao na huku wanaita ni babani kwao, baba mdogo, mama mdogo, ammi, mefahamu, amma, khal, khala upande wa pili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utaona hii ni familia imetengenezeka.
Naam.
Kwa hivyo katika mambo yenye kuleta furaha, mme awajali watu wa nyumbani wapi? Kwa mke, na mke awajali watu wa nyumbani kwa mme. Kila nihudhuria kisa kidogo, mke mmoja hawajali watu wa nyumbani kwa mumewe. Basi siku moja akamwambia mkewe, watu wa mama baba watakuja kutembelea hapa. Akamwambia hakuna chakula sijui nini, akaandaa vyakula vibaya vibaya. Basi haijapita muda, anamuona mama yake anaingia, anaona watu wa familia yake anaingia, akashangaa, mbona hujaniambia kama ni mama yangu kama ni baba yangu?
Naam.
Akamwambia basi kile chakula ambacho ungewapikia mama yangu na baba yangu ndio hicho hicho kinachowafaa mama yako na baba yako. Yule mwanamke akapata kujifundisha.
Naam.
Ahsante.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.